Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah khassana bi'a'zami kitabin unzil wa sharrafana bi akrami rasulin bu'ith wa faddalana bi khairi shari'atin shuri'at wa ja'alana bi fadlihi wa mannihi min khairi ummatin ukhrijat lin-nas. Wa azka salawatillahi wa taslimatihi az-zakiyat al-mubarakat ala rasulina Muhammad. Kalghayth dhikruka ya habibi lam yazal yasqi al-quluba mahabbatan wa na'ima. Ya sayyid ath-thaqalayn huzta makanatan wa maqama 'izzin fi an-nufus 'azima. Ya man salaktum nahjahu wa sabilahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi ya kuzungumza ni nzuri na ngumu, kwa kuwa kazi hii inampandisha mtu na kazi hii inamshusha mtu. Inampandisha atakapokuwa amevuka daraja ya ikhlas, kwa sababu kama walivyosema wacha Mungu waliotangulia, annasu halka illa alulama, watu wapo katika hatari ya kuangamia isipokuwa wasomi. Wal ulamau halka illa alamilun, na wasomi wapo katika hatari ya kuangamia isipokuwa katika wasomi wale wanaoitendea haki elimu yao. Wal'amiluna halka illa almukhlisun, na wanaoitendea haki elimu yao, wanayafanyia kazi yale wanayoyajua, wapo katika hatari isipokuwa wale wenye ikhlasi kati yao. Walmukhlisuna fi khatarin adhim, na wenye ikhlasi wapo katika hatari kubwa sana. Na ndio maana waliotangulia walivuka daraja ya ikhlas, walitoka wakawa yale wanaoyafanya hawayaoni, wakifanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih wal 'amal yarfa'u. Maana yake ukishaifanya imepanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haipo katika macho yako. Na ndio maana al-Imam Shafi alayhi rahmatullah akasema, atamanna law akhadha an-nasu anni hadha al-ilma wa lam yunsab ilayya shay'un,
Ya salam, ya subhana.
natamani watu wangeichukua kutoka kwangu hii elimu niliyokuwa nayo, alafu wasininasibishe na elimu hii kwa chochote. Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah ilikuwa asimami katika hadhara akasema mwanafunzi wangu ni fulani, kwa sababu kapanda. Na ukishapanda katika daraja ya ikhlas ukavuka, Allah subhanahu wa ta'ala anakufanya kuwa mteule wake, unayaona yale ambayo wengine hawawezi kuyaona. Hii daraja alifikia mtu anayeitwa Ibn Atwaillah Sakandari. Siku moja alipokuwa yupo katika darasa yake, alipita mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Ibn Nahwi. Akapita anamtazama Ibn Atwaillah Sakandari, akawa anajiuliza katika moyo wake, huyu Ibn Atwaillah Sakandari fi ayi maqamin huwa, yupo katika maqam gani? Ibn Atwaillah Sakandari yeye anazungumza katika nafsi yake, alhadithu nafsi, lakini Ibn Atwaillah Sakandari anakijua kile anachokizungumza. Akamwambia pale pale, ana fi maqami almudhnibina alasin, mimi nipo katika maqamu ya wanaofanya madhambi waasi wakubwa. Akaondoka Ibn Nahwi akaenda nyumbani kwake. Usiku baada ya kuonana na Ibn Atwaillah Sakandari, anamuota Mtume Muhammad, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona katika njozi kaniona kweli kweli, kwa kuwa sheitani hajifananishi na Mtume Muhammad. Wa man raani fil manami fasayarani yaqadha, na atakayeniona katika njozi ataniona hivi ana kwa ana katika dunia. Kuna rafiki yangu mmoja nimesoma naye Sudani, anaambia mimi nimemuona Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi njiani akinipungia mkono baada ya kumuona katika njozi. Kwa hiyo tunapoyasoma maneno ya Mtume Muhammad tunaona ya kawaida, lakini yana uhalisia wake kwa wale waliofika.
Kuelewa Singa, kuelewa sana.
Anamuota Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yupo pamoja na masahaba zake, Abu Bakar na Umar wako upande wa kulia, Uthman na Ali wako upande wa kushoto pamoja na masahaba wengi wamemzunguka Mtume Muhammad. Mtume anauliza, aina Ibn Atwaillah Sakandari, yuko wapi Ibn Atwaillah Sakandari katika hadhara ya Mtume Muhammad? Ibn Atwaillah Sakandari anasogea, anasema, ana ya Rasulullah, niko hapa ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia, takallam, zungumza Ibn Atwaillah Sakandari, fa inna Allah yuhibbu an yasma ila kalamik, Allah subhanahu wa ta'ala anapendelea kusikia maneno yako. Akazungumza akisherehesha hadithi za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya hapo akashtuka katika njozi. Asubuhi yake akaenda huyu Ibn Nahwi akamkuta Ibn Atwaillah Sakandari yupo pale pale katika majilisi yake anafundisha. Wakati anaendelea kufundisha, akafika pale anamtazama Ibn Atwaillah Sakandari, akamsalimia yule mpita njia ambaye ni Ibn Nahwi, akamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Atwaillah Sakandari akaendelea na darasa yake. Yeye katika moyo wake anaendelea kujiuliza, fi ayi maqamin huwa, nimeonana naye jana usiku wake nimemuota Mtume Muhammad. Pale pale akamsikia Ibn Atwaillah Sakandari anayazungumza yale maneno aliyokuwa akiyazungumza mbele ya Mtume Muhammad. Ibn Atwaillah Sakandari baada ya kumwona Ibn Nahwi yupo katika mshangao, akamwambia, na usioyajua kuhusiana na mimi ni makubwa zaidi. Hawa walifika, walitoka katika daraja ya ikhlasi wakavuka kwenye ikhlasi wakaenda kule mbele. Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u. Slogan ya hadhara yetu ni muumini. Muumini ni nani? Ni kioo. Na haya maneno ni yetu katika dunia yetu ya sasa. Hata katika mziki tunasikia kwamba ni kioo cha nini? Cha jamii. Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Abu Huraira anasema, almu'minu mir'atu akhihi, Muumini ni kioo cha ndugu yake muumini. Muumini ni kioo cha ndugu yake. Sisi tuna kioo kikubwa ambaye ni Mtume Muhammad, tunaiga kwake. Lakini katika pande mbili za sarafu Mtume Muhammad anasema almu'minu mir'atu akhihi. Maneno matatu tu, almu'minu mir'atu. Hapa kuna nini? Kuna tashbihun baligh. Almu'minu kalmir'ati, muumini ni kama kioo. Lakini kafu tashbihi imefanya nini? Imeondoshwa ikawa tashbihu, kwa sababu kafu tashbihi imeondoshwa na wajhu shabahi imefanya nini? Imeondoshwa. Na katika sura nzuri za tashbihi ni tashbihi baligh, kwa sababu yaftahu almajala wasi'an litaaddudi awjuhi shabah,
We Singa we.
inaweka mawanda mapana ya kuwa na aujuhi shabahi mbalimbali. Kwa hiyo wewe jitazame, ni kioo kwa ndugu yako muumini. Ili uweze kujijua kwamba wewe ni kioo kwa ndugu yako muumini, kitazame kioo kina sifa gani. Almir'atu sadiqa, kioo kinazungumza ukweli. Ukienda katika kioo ukajitazama, unajiona vile ulivyo. Kama una tongotongo unafanya nini? Unaiona, unafanya nini? Unatoa. Ndio maana katika riwaya nyingine Mtume Muhammad akasema almu'minu mir'atu akhihi idha ra'a fihi aiban aslahahu, muumini ni kioo kwa ndugu yake muumini, anapomuona mwenzake ana kasoro anafanya nini? Anaitengeneza, anaiondoa ile kasoro. Maana yake muumini ni nasih, ni mtu ambaye anampa nasaha ndugu yake muumini. Ili uwe na nasaha nzuri lazima wewe mwenyewe uwe msafi. Ya ayuha almuallimu ghaira halla linafsika kana dha ta'limi la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'adhimun. Ili umwambie mwenzako kwamba hapa sipo, una moja, una mbili, una tatu, wewe mwenyewe lazima uwe msafi. Na vile vile katika kuwa muumini ni kioo kwa ndugu yake muumini, anatakiwa aitaje ile kasoro inayoonekana, sio kufuatilia kasoro nyingine zilizojificha. Kioo kinakuonyesha ile kasoro ambayo unajitazama pale kama usoni. Kioo hakikuonyeshi mgongoni kukoje. Kioo kinakuonyesha usoni ukoje na mahala ambapo utakapokuwa unafanya nini, unakielekeza. Kioo hakikuonyeshi mgongoni ukoje. Labda uwe na vioo viwili, cha mbele na cha nyuma, kama vile wapi saluni unapoenda kunyoa, kunakuwa kuna kioo cha mbele na kioo cha nini, cha nyuma. Kwa hiyo muumini anatakiwa amrekebishe ndugu yake muumini katika ile kasoro anayoiona, sio kufuatilia fuatilia kasoro za watu, haifai, ni haramu. Muumini anamwambia ukweli muumini mwenzake, hamsengenyi. Sio kaona kasoro anaenda kuisema kwa mwenzake pembeni, anamruka muumini mwenzake anaenda kumwambia mwingine. Iyyakum walghiba fa innal ghibata ashaddu min az-zina, jiepusheni na kusengenyana, kutetana, kusengenyana, adhabu yake ni mbaya sana kuliko hata dhambi ya zina. Lianna zania qad yastaghfiru Allah fayughfar lah, mzinifu anaweza akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Walakinna sahiba alghiba la yughfaru lahu hatta yaghfir lahu sahibuhu, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mpaka yule aliyetetwa aliyesengenywa asamehe. Almu'minu mir'atu akhihi, muumini ni kioo kwa ndugu yake muumini. Kioo hakichagui maskini wala tajiri. Unatakiwa uwe mkweli kwa maskini, uwe mkweli kwa nani? Kwa tajiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.